E bwana, wawakilishi pekee wa michuano ya kimataifa klabu ya Yanga katika kombe la shirikisho barani Afrika hii leo walikuwa wanacheza mchezo wao wa sita wa group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya TP Mazembe, na mechi hiyo imemalizika kwa klabu ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Bao la kipindi cha pili la Faridi Musa limefanikisha kuwawezesha Yanga Africans kuondoka na alama zote tatu katika mchezo huo wa mwisho wa grupu. Na baada ya mechi hiyo hivi sasa ni kwamba Yanga wameweka rekodi barani Afrika katika ukanda wetu sisi wa Tanzania baada ya kuwa timu ya kwanza kufikisha idadi ya pointi nyingi sana katika group stage na kuongoza group stage. Na mpaka sasa baada ya mechi hiyo Yanga wanaongoza grupu hilo wakiwa na pointi 13 ambapo wakiwa wamecheza michezo sita, na namba 2 wakiwa ni US Monastir akiwa na pointi 10 katika michezo mitano. Na kama Yanga atafanikiwa kumaliza nafasi ya kwanza itakuwa ni vizuri sana, kwani katika hatua ya robo finali ya draw ikishapigwa pale ni kwamba Yanga atakuwa na nafasi nzuri sana, kwa sababu ataanzia ugenini na mechi ya mwisho atamalizia nyumbani. Kwa hiyo kama atashika nafasi hii ya kwanza mpaka mwisho, ni hivyo atapata advantage ya kuanzia ugenini. Na mara baada ya mechi hiyo kumalizika, kupitia kwa afisa habari wa Yanga na si mwingine Ally Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ally Kamwe anasema hivi: hii ndiyo Yanga, mechi sita, ushindi mechi 4, mechi tatu nyumbani na moja ugenini, sare mechi moja na kupoteza mechi moja, pointi 13 kwenye msimamo. Hivi ndivyo klabu kubwa inatakiwa kumaliza hatua ya makundi, kikubwa kibabe na kishindo juu. Tunasubiri draw ya robo finali sasa wananchi. Na huo ni ujumbe wa afisa habari wa Yanga mara baada ya klabu hiyo kuibuka na ushindi ugenini dhidi ya TP Mazembe katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na alichokisema afisa habari wa Yanga. Pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye.